La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Alhamisi, juma la tano, kipindi cha kawaida, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 11 aya ya 4 hadi ya 13 na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 7 aya ya 24 hadi 30. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na mwinjili Marko. Yesu aliondoka Nazareti akaenda zake hata mipaka ya Tiro na Sidoni. Akaingia katika nyumba, akataka isijulikane na mtu, lakini hakuweza kusitirika. Ili mara mwanamke ambaye binti yake yuna pepo mchafu alisikia habari zake, akaja akamwangukia miguuni pake. Na yule mwanamke ni Myunani, kabila yake ni Msirofoinike. Akamwomba amtoe pepo katika binti yake. Akamwambia, waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Naye akajibu akamwambia, naam Bwana, lakini hata mbwa walio chini ya meza hula makombo ya watoto. Akamwambia, kwa sababu ya neno hilo, enenda zako, pepo amemtoka binti yako. Akaenda zake nyumbani kwake, akamkuta yule kijana amelazwa kitandani, na yule pepo amekwisha kumtoka. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Karibu wapendwa taifa la Mungu, tusikilize tafakari fupi ya injili ya leo. Wapendwa taifa la Mungu, leo katika injili tuliyoisikia, Yesu Kristo anatukumbusha mambo matatu. Jambo la kwanza, Yesu anatufundisha juu ya unyenyekevu. Yesu alijua nafasi yake na ukubwa aliokuwa nao, lakini pamoja na yote hayo aliendelea kubaki mnyenyekevu. Hakupenda umaarufu wa kutaka kujulikana kama watawala wengine wa dunia hii wanavyopenda umaarufu. Baadhi yao tunaona wanapokwenda kutoa misaada mahali fulani, watatafuta waandishi wa habari ili watangaze ulimwenguni, ulimwengu ujue anafanya nini. Si hao tu, pia tupo baadhi ya Wakristo tumeanguka katika ulevi wa status. Kila jambo tunalolifanya ni lazima tuposti, tuweke status, tutangaze tunachokifanya. Hii siyo sifa ya Mkristo. Tuige mfano wa mama yetu Bikira Maria. Hata alipopashwa habari kwamba atakuwa mama wa mkombozi wa ulimwengu, aliendelea kuwa mnyenyekevu na kuyaweka moyoni. Huwa anajiuliza, je, hivi ingekuwa wakati huu tupo katika ulimwengu wa utandawazi, wewe umepata hiyo nafasi aliyopewa Bikira Maria ya kumzaa mkombozi wa ulimwengu, ungeendelea kuyaweka moyoni au ungetaka kutangaza ulimwengu ujue wewe ni nani? Basi sisi tulio wa Kristo, pamoja na nafasi mbalimbali tulizo nazo katika kanisa au katika jamii, tuendelee kubaki wanyenyekevu. Tusipende umaarufu wa kutaka watu watambue nafasi zetu kila tunapokwenda, wala tusitumie mamlaka tulionayo na kuwakandamiza wengine. Tuige mfano wa Yesu ambaye alipofika mipaka ya Tiro na Sidoni aliingia katika nyumba na hakutaka ajulikane na mtu. Jambo la pili, wapendwa, tunalojifunza ni jinsi gani tunaomba. Je, tunaombaje kwa Yesu? Yule mwanamke Myunani alipofika kwa Yesu alimwangukia miguuni pake. Hii ni ishara ya kuonesha utii na heshima kwa Yesu. Mara nyingi tumekuwa tukijisahau sana kwa sababu ni wabatizwa wa muda mrefu au huwa tunakwenda kanisani mara kwa mara. Hivyo tunachukulia mambo ya Yesu pamoja na mambo matakatifu kwa mazoea. Kwa mfano, tupo baadhi ya Wakristo wa Katoliki tunapoingia kanisani hatuoneshi heshima kwa Yesu Ekaristi katika tabernakulo wala katika msalaba mtakatifu, kwa kuwa tumeshapazoea kanisani Mwanamke huyu atufundishe na kutukumbusha kuwa kama tulikuwa watu wa mazoea na mambo matakatifu, ni wakati wa kubadilika sasa. Tubadili mwenendo wetu, tumuheshimu Yesu na tuheshimu mambo matakatifu. Namna tunavyoingia kanisani tuoneshe utofauti na tunavyoingia sehemu nyingine kama sehemu za starehe au vyumbani mwetu. Pia tuwafundishe watoto wetu kuheshimu mahali patakatifu na mambo matakatifu. Sio kwa sababu tunawapenda sana watoto wetu, hatupendi kuwaona wakilia, basi hata tunapowaona wakichezea Biblia takatifu, rozari au vitabu vingine vya sala, hatutaki kuwanyang'anya kwa kuogopa watalia. Tunawaacha wanaichanachana Biblia au kuikatakata rozari na tunajipa moyo kuwa tutanunua nyingine. Tujenge nidhamu kwa mambo matakatifu na tuwafundishe watoto wetu kuheshimu mambo matakatifu. Na katika jambo la tatu, Yesu anatufundisha kuwa na uvumilivu, tusikate tamaa. Wapendwa taifa la Mungu, kuna wakati tutakwenda kumwambia Yesu shida zetu, lakini majibu atakayotupa ni tofauti na matarajio yetu. Ni kama vile yule mwanamke Myunani alimuomba Yesu amtoe pepo katika binti yake, lakini jibu alilopata ni tofauti na mategemeo yake. Pamoja na yote, hakukata tamaa, aliendelea kumwomba Yesu amsaidie. Mwanamke huyu awe mfano kwetu kwamba hata kama matokeo ya maombi yetu kwa Yesu yatakuja tofauti na mategemeo yetu, tusichoke wala tusikate tamaa. Wapendwa, tuendelee kumwambia Yesu shida zetu na mahitaji yetu. Yeye ni mwingi wa huruma, hawezi kutuacha watu wake tuendelee kuteseka. Kinachotakiwa ni kumwamini daima. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyokuletea tafakari hii ni mimi Frateri Anthony Samuel Mabanga wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha, kwa imani,